Okay, asante sana kwako wewe mtazamaji wa True Media, asante sana kwa kuendelea kututazama. Asante sana kwako ambaye umekwisha subscribe chini ya video hii, na kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele, lakini pia usisahau kulike, kushare na kucomment ili uweze kujuzwa taarifa mbalimbali zinapotoka. E bana, ni wakati mwingine ambao tunajuzana taarifa mbalimbali zikiwemo zile makala za kimichezo, na leo nakujuza kimichezo. Mimi naitwa David Moruseke, tafadhali ambatana nami leo nakujuza habari gani. Unajua, kuelekea mechi ya watani wa jadi itakayofanyika tarehe 11 mwezi wa 12 2021, kila timu inakuwa inajipanga kivyake na kila timu inakuwa inaongeza ubora ili kuhakikisha kwamba inamshinda mwenzake. Sasa katika klabu ya Simba Sports Club, kocha mkuu wa Simba Pablo Franco ameweza kuweka wazi kwamba anataka kuona kila mchezaji bwana wa timu hiyo anapambana kuhakikisha anafanya bidii mazoezini na kila anapopewa nafasi, kwa kuwa amepanga kumpa kila mchezaji nafasi ya kucheza. Pablo juzi bwana Jumapili aliongoza Simba kwenye uwanja wa Mkapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Red Arrows ya Zambia. Tangu atangazwe na Simba kuwa kocha mkuu mpya wa timu hiyo, bwana Pablo amefanikiwa kuiongoza Simba katika michezo miwili ya kimashindano rasmi dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo Simba walishinda mabao 3-1 na mchezo wa Jumapili kushinda goli 3-0. Akizungumza na chombo cha habari kimojawapo hapa Tanzania, kocha Pablo amesema kwamba wana kikosi kipana na wachezaji wenye ubora wa kutosha. Imani yake ni kwamba kila mchezaji aliye ndani ya klabu hiyo hayupo kimakosa, bali anapaswa kuisaidia klabu hiyo. Hivyo sasa amekaa na wachezaji wote na kuambia kwamba anataka kuona wanajituma mazoezini na kila wanapopata nafasi ya kucheza, kwa kuwa kila mchezaji atapewa nafasi ya kucheza na kuonyesha alichonacho. Na kwingineko katika klabu ya Young African imeendelea kupambana zaidi kuendelea kujiimarisha na kujiandaa dhidi ya mchezo wao wa watani wa jadi, nikimaanisha dhidi ya Simba utakaofanyika tarehe 11 mwezi wa 12 2021, na hii ni mara baada ya kuichapa Mbeya Kwanza goli 2-0. Ligi Kuu Tanzania Bara imeendelea kuchochea miemko ya timu changa kuendelea kupambana zaidi ili kuhakikisha kwamba anafikia malengo mazuri na kuwa ni miongoni mwa timu pinzani katika nchi ya Tanzania, ukiachana na Simba, Yanga, Azam pamoja na timu zingine ambazo ni kubwa. E bwana, hizi ni update za story za michezo, kwa story za mastaa, interview, story kitaa. Endelea kusubscribe, endelea kufuatilia True Media. Mimi naitwa David Maruseke, unaweza kaniita MD Presenter ama D wa kitaa. Hii ni True Media, kwa heri kwa sasa.